Mashabiki wa mchezo wa ngumi nchini Tanzania wanatarajia kushuhudia pambano kali la Dar Boxing Derby 2026 litakalowakutanisha mabondia Debora Mwenda wa Kinyonga Boxing Gym Ilala na Dorothea Mhonza wa Gongo la Mboto. Mabondia hao tayari wameanza kurushiana maneno makali huku kila mmoja akiahidi kuibuka na ushindi kwa ushindi wa mapema. Siku zinazidi kuyoyoma kuelekea Dar Boxing Derby 2026. Presha inaendelea kupanda kati ya mabondia Debora Mwenda na Dorothea Mhonza ambao wanatarajiwa kuvaana Julai 24 jijini Dar es Salaam. Akizungumza wakati wa mazoezi yake, Debora amesema amejiandaa kikamilifu na lengo lake ni kumaliza pambano hilo kwa ushindi wa TKO.
Kwa majina naitwa Debora Mwenda, maarufu kama Bondia Mrembo. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi nyingine ya kurudi ulingoni baada ya kipindi kigumu cha injury. Kwa sasa hivi niko vizuri, maandalizi ya pambano yanaendelea vizuri na niko tayari kwa ajili ya kupambana tena. Kitu cha pili, namheshimu mpinzani wangu, naheshimu rekodi yake na uzoefu wake. Naamini kwamba kwa jinsi ambavyo nimejiandaa nitapata nafasi ya kumfanya mpinzani wangu ashindwe kumaliza pambano. Na jambo jingine napenda kuambia mashabiki zangu, najua wanatarajia pambano zuri kutoka kwangu. Napenda kuambia kwamba mimi na timu yangu tumejiandaa vizuri ili kuonyesha kiwango kizuri. Na pia napenda kuwashukuru wote wanaoniunga mkono, nashukuru wote wanaonisupport. Naomba waendelee kunisupport hivyo hivyo, na pia wanakaribishwa kuja kushiriki katika pambano hilo tarehe 24 mwezi wa 7.
Mashabiki wa Debora nao wameonyesha kujiamini wakisema bondia wao ana uwezo wa kutenganisha urembo na ushindani wa ulingoni, hivyo wanaamini ataibuka mshindi.
Kwa jina naitwa Buguza Endu. Kuhusu dadangu Debora hapa, na imani sana katika mazoezi aliyofanya. Kwa hiyo hata mpinzani mwenyewe sina cha kumwambia, ila na imani mwandishi utampelekea ujumbe. Sisi tumejiandaa vizuri na tunatarajia matokeo mazuri. Tuombe Mungu atokee heri, tupate afya, tukutane siku ya pambano.
Anaitwa Dickson Tembo, ukipenda kocha Tembo au Tembo mnyama. Mikakati imekuja wakati sahihi na sisi tumefanya kazi wakati sahihi. Tushamaliza. Na kama unavyoona siku zimeisha, hatuna la kupoteza. Mimi naafiki kwa sababu gani? Watu wengi sana kwenye ngumi au katika maisha wanapenda sana kuangalia muonekano. Wanashindwa kuamini kwamba sura sio roho. Ugumu wa sura sio ugumu wa roho. Na urembo wa usoni sio urembo wa moyoni. Watofautishe sura na roho. Ukitofautisha sura na roho utakuja kupata matokeo tarehe 24.
Kwa majina naitwa George Mwenda. Mimi naamini kwamba KO ipo. Na akidelay KO ni mapema tu. Raundi ya kwanza, raundi ya pili. Lazima ashuke. Lazima ashuke. Amalizi lazima ashuke. Mimi nipo naye huyo zoezi, yani kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 4 usiku. Yupo. Yaani lazima tumpige na mapema tu ashuke. Amini hivyo. Wawe amini hivyo mapema tu.
Kwa upande wake, Dorothea Mhonza amesema hatishwi na kauli za mpinzani wake, akieleza kuwa matokeo yataamua ulingoni na si kwa maneno.
Majina anaitwa Dorothea Teddy Mhonza, asilimia nyingi wananifahamu kama mimi ni bondia malkia wa Uswazi. Nakutana na bondia anayejiita mrembo. Sasa urembo wake mimi nitaenda kuumaliza. Wa kumuita Debora Mwenda. Atapigwa, yani nitampiga mpaka nitampanda. Watu ngumi tumeanza kitambo, kama yeye haelewi ngumi, sasa mimi nitamfundisha ngumi zinavyochezwa. Asifikirie kipindi nilivyokuwa mwanzo ndo la sasa hivi. Yaani Doro yule sio Doro huyu wa sasa hivi. Yaani atapigwa si kama raundi ya 4 atafika. Kama nilivyorudia mara ya kwanza, yani nitampiga mpaka nitampanda. Asikalili wala asiklem. Iko hivyo. Yaani nakuja kivingine, ndio maana nikasema Doro yule sio Doro huyu tena.
Mashabiki wa Dorothea nao wameonyesha imani kubwa kwa bondia wao, wakisema yuko tayari kumaliza pambano kabla ya raundi za mwisho.
Kwa majina naitwa Omari Zungu. Hakika kuna makocha wengi wananifahamu nikiwa kama kocha mchezaji.
Kwa bondia wangu Dorothea na makocha wengi wakiona sura yangu kwenye kamera nadhani wanapatwa mshtuko. Sasa leo nakuja kwa huyu. Huyu sio mgeni kwa Dora, lakini mabadiliko ambayo yako kwangu kwa sasa hivi ajiandae vizuri. Hizo raundi 4 sidhani kama zitakuja kuisha.
Jina wananifahamu kama Paulo Kamata Kifaru Undertaker Gongo la Mboto. Nipo na Dorothea hapa. Mchezo huu ni mchezo wa furaha. Sawa eh? Hata jinsi mlivyokuwa mnamuona anavyopiga padi, anapiga padi huko anafurahi, anakata viuno anavyotakiwa, au sio? Kwa hiyo ni mchezo wa furaha. Kwa hiyo huyo naye si anajiona mrembo, nadhani amalize. Ina maana kama alivyokuwa anacheza kipindi kile, sasa hivi yuko tofauti. Mimi hapa ndo namsimamia. Kila siku anakula, hata nikisema hapa nilikuwa nimemwandalia hapa hela yake ambayo inatakiwa. Akitoka mazoezini anachukua hela anajiandaa. Sijui unaelewa eh? Kwa hela zipo za kutosha. Sawa eh?
Tausi Gervas Tengeza, mkazi wa Kampala, Gongo la Mboto Kampala. Tunatarajia ushindi mzito kutoka kwa Doro. Sapoti zetu ndo kama hivi, na tunamshauri pia mazoezi ni muhimu, na ndio maana na sisi tunafurahi kwa sababu hajawahi kutubwaga na sisi hatumbwagi, tunazidi kumshauri, kumpa maelekezo hivi hivi. Tunashukuru na anaendelea vizuri.
Dar Boxing Derby 2026 inatarajiwa kuwa moja ya matukio makubwa ya ngumi mwaka huu, huku mashabiki wakisubiri kwa hamu kuona nani ataondoka na ushindi katika pambano hilo litakalofanyika Julai 24 jijini Dar es Salaam.